Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na GIGYMONEY. Juma Lokole bwana ameweza kuona bwana video ambayo imeweza kupostiwa ya GIGYMONEY bwana akizungumza kuhusiana na video ambayo siku za hivi karibuni iliweza kupostiwa na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha GIGYMONEY akiwa na mzungu fulani hivi wakiwa klabu wanacheza, na watu wakaanza kumwambia GIGYMONEY kwamba bwana GIGYMONEY ni mwanamke ambaye hajatulia, ametoka kwa chuma kwa chuma akafika mpaka sasa hivi kwa mzungu, mara sijui hiki mara sijui kile, yani kila moja alizungumza lake. Sasa GIGYMONEY bwana ikabidi atoe majibu kwamba yule mzungu vipi, je, yuko naye kwenye mahusiano au la hasha? Na GIGYMONEY kitu ambacho alikisema ni hiki.
Ayo na bwana mzungu. Mzungu gani? Kila mtu ananitumia eti bwanako mzungu. Mzungu gani? Which mzungu? No nigga in my life. Kwa hiyo kama ni kiki, kama naona nyinyi sasa hivi ndio wanaume, yani sasa hivi wanaume ndio wamekuwa kama wanamiminika. Kila mtu anajifanya anataka kunidate. Sikizeni. Hakuna nafasi. Sina mzungu, sina Mfilipino, sina Mchina bro. Sina ni hao, sina tensha. Yaani sina lolote bro. So you know what? I handle my thing with my vibrator. So do not suffocate yourself. Whatever you have in your head about me, keep it. Make it grow. Acha ikue. You understand? Mzungu saizi kweli wewe kwa Mungu kwa una muamko. Yaani una muamko upi na babako au? Una muamko gani? So msifikieni kama yani ndo niko sawa, yani ndo nimefurahia, yani ndo kwamba yani mimi ndo najiuza, yani mimi ndo na mabwana. Nimetoka hapa nimehama hapa jamani. Sina bwana, sina mchumba, sina boyfriend. I beg, I beg, I beg, come it. There's nobody in my life than me and God. Wewe bwana baba Bwana Yesu. Okay? I just want to clear the air. Naona sasa hivi number one trending is GIGYMONEY, and it's fair to you, but to me.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Juma Lokole bwana amekuja na kuchukua hiyo video na kuiposti, alafu Juma Lokole akaja akasema mliataka wenyewe. Yakaja akasema hana jipya huyu naye hovyo, kwa nini atulii bichwa likae sawa. Yakaja akasema pia kwamba mibange bwana, kwa saa kwamba domo kubwa, kwa saa kwamba sijui kabila gani huyu dada jamani, hana haya kabisa, kwa saa kwamba hana hata aibu, kwa saa kwamba yani sijui wa wapi huyu. Anasema kwamba hivi huyu mwali kweli kafundwa. Yakaja akasema ni Mnyakyusa mwaya, alafu watamu kinoma, kwa saa kwamba sio kwa huyu, huyu amepoa au kwamba huyu amepoa unyachusani wanaadabu wanakulaga kimya kimya. Yakaja akasema Kiingereza kitaua usemaji hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba uso kama wa mbuzi aisee kasingiziwa. Eti uso kama mbuzi kasingiziwa. Yakaja akasema kwamba sio kama wao wanakutafuta sasa hivi wanaokupenda, kwamba sasa hivi wanakupenda. Anasema kwamba wanataka kukujua vyema na kila kitu ambacho unakifanya ili wakuelekeze, kama unakifanya kibaya basi wakukataze, okay? Yakaja akasema kibanebane mwaya, anasema kwamba kishapata shuruba za kutosha hicho. Yakaja akasema pia kwamba anatafuta video zake kwamba namfute video zake jamani, hamchoki kuziangalia. Yakaja akasema kwamba ningepewa usajili wa huyu dada japo nusu yake tu, kwamba ningepewa ujasiri wa huyu dada japo nusu yake tu. Yakaja akasema vibrator ya nini tena na wanaume wamejaa. Yakaja akasema mpumzisheni huyu mama jamani. Yakaja akasema kwamba kama bado uko single okay, kwa sababu kwamba Juma tafadhali tutafasilia hapo kwenye Kiingereza amesemaje. Yakaja akasema kwamba eti sina miayo, anasema kwamba wala tansha, kwamba sina miao wala tansha. Okay, manake pale alipokuwa anaongea Kichina sina miao wala tansha. Yakaja akasema pia kwamba kama kweli Ndegere kaingia saluni kazi kwake msusi.
Huyu akaja akasema wanataka chapati hao. Huyu akaja akasema huyu ndo GIGYMONEY sasa, tunataka clip nyingine kama ile. Huyu akaja akasema sio kwa ubaya, mbona kama GIGYMONEY kavimba mashavu jamani, uzima upo kweli? Mwingine pia akaja akasema huyu ndo Gigi ama Gigi la machuma, anasema kwamba mbona sielewi. Huyu akaja akasema filter inakuja, kwamba filter inakuja, kwamba filter inakuja inakataa, inakuja inakataa. Sasa maandiko inakuja inakataa. Huyu akaja akasema kwamba sasa kama mwanamke mwenyewe wewe Black azikabi, nani anataka? Anasema kwamba ila hizo chunusi njoo chukua sabuni bwana. Huyu akaja akasema vibrator kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema kwamba toa kama umempa chuma cha chuma cha chuma, wengine usiwanyime bwana. Huyu akaja akasema GIGYMONEY mbona kawa na mashavu hivyo? Kwa sababu kwamba kila nikimuona naenda gallery. Huyu akaja akasema kwamba vibrator inatuharibia GIGYMONEY. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje sasa hayo madoadoa usoni vipi? Vya bei rahisi vinawakomesha. Huyu akaja akasema bongo hizo, bangi hizo, okay. Kwa sababu kwamba mambo ni matamu WhatsApp why now? Kwa sababu kwamba kazi kwenu wapenda ngono, sisi hayo hayatuhusu. Eti kazi kwenu wapenda ngono, sisi hayo hayatuhusu. Wapenda ngono ndo akina nani? Akina GIGYMONEY. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo tunamuona kama yupo uchi, hana thamani tena maskini yani. Yakaja akasema kwa Mungu ana thamani, hakuna aliye mkamilifu. Yakaja akasema thamani bado anayo dia. Kwa sababu kwamba wewe sio Mungu, jichunguze. Kwa sababu kwamba hebu yaangalie maisha yako na yake, alafu uje hapa tuzungumzie ni thamani gani ambayo unaitaka kwa Gift.